Kufanya press hapa miezi mitatu. Nakwambia si Alka Charcoal hapa ndio umeshawaka hapa. Hauzimiki, ni kuunguza tu. Kwa ukipika maharage hamna mambo ya kumwambia mtoto nenda kaongeze mkaa. Hakuna, unawaka mpaka mwisho. Bwana niwekeeni hapa ili baadaye tusije tukaja kulaumiana. Oh, Baba Levo alikuwa anaongea sana na nini. Hii hapa Alka Charcoal. Alka Charcoal. Kuna mtu yote ana swali?
Ya kwanza, ungetuambia gharama za Alka Charcoal ni shilingi ngapi kwa box moja?
Gharama za Alka Charcoal kwa box moja lenye piece 36 kwa mtaani itakuwa inauzwa 15,000. Kumbuka mkaa ambao umeununua wewe kwa 15,000 Alka Charcoal ni sawasawa na mkaa ambao utakuwa tupige 15 mara 6 ni 90. Yaani mkaa wa kawaida ukinunua wa 90,000 ni sawasawa na boksi moja la Alka Charcoal la 15,000. Tunasaidia pesa za Watanzania zisiondoke, lakini pia tunalinda mazingira, lakini pia sumona kuna cheche hapo. Maana ilikuwa ta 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 ta, kuna cheche. Huwezi kuona cheche, huwezi kuona moshi. Lakini kwa mimi nitasambaza huu mkaa kwa 12,000 kwa boksi zangu ambazo nimezitenga zaidi ya 1500. Nitaziuza kwa 12,000. Kwa watu ambao wanataka mkaa wa Alka Charcoal, Faki, naomba tuwatajie namba ya simu ambayo tutaje ya kwetu, ya kwetu. Tunatajia kwako au tutaje ya ofisi?
Ya ofisi.
Ya ofisi. Mima, naomba namba ya ofisi. Nataka niwauzie bei ya ofa Watanzania ambao wataweza kutaka sasa hivi Alka Charcoal. Naomba hii namba. Hii namba ni ya 7 Media ambayo watapokea watu wangu na kuwasaidia. Na kumbuka, ukinunua mkaa Dar es Salaam delivery ni bure. Nimechafukwa. Nimechafukwa sana mjue. Ukinunua mkaa huu hapa Dar es Salaam popote ulipo utaletewa bure. Sisi tutatumia usafiri wetu kukuletea Alka Charcoal popote ulipo bure. Na boksi zangu hizi za ofa 1500 nitaziuza kwa 12,000, 12,000, lakini mtaani utakuwa unauza boksi moja shilingi 15,000. Namba ya simu ya kupiga sasa hivi 0760 51 75 79. Naomba nirudie 0760 51 75 79. Piga simu sasa hivi tukuletee Alka Charcoal popote ulipo Dar es Salaam ili uanze kuutumia na kuhakikishia Mtanzania kwamba ukitumia Alka Charcoal hautatamani kutumia mkaa mwingine tena, kwa namna ambavyo una uwezo wa kubana matumizi. Alka Charcoal ndio mkombozi wa wakina mama, wa afya za mama zetu, wa afya za watoto, wa afya za watu ambao wako vijijini. Acha kutumia kuni, tumia Alka Charcoal ambayo itakuwa na matumizi same same kama kuni. Mimi matoa hii.
Baba Levo. Sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe ulipotoka kule. Kwa faida tu ya Watanzania, nataka utuelezee faida exposure ambayo umeiona kule baada ya kurudi, pia Watanzania nataka wasikie lolote lile pale.
Yeah, ni kweli unachokizungumza. Kwanza mimi nashukuru sana kwa namna ambavyo makampuni yanazidi kuniamini na hata vijana ambao nimewafundisha kazi wanapata na wenyewe wanafuata nyayo zangu, wanaaminiwa. Sasa hivi nawafundisha kwamba kuna sehemu utavua shati, sehemu usivue, sababu unaharibu. Kuna sehemu ukivua shati unaharibu. Sababu sasa waliona Baba Levo akivua shati anapata makampuni Na wenyewe wanavua shati popote. Sasa hii sio nzuri. Au sio bwana? Hii sio nzuri. Kuna sehemu watulie. Nimeenda Marekani nilitulia kama mligundua. Marekani ni ndoto ya vijana wengi sana wanataka kwenda Marekani. Na mimi nilienda nikachunguza ni kikwazo gani ambacho kinawakuta Watanzania wanapokuwa wanataka kwenda Marekani. Moja ilikuwa ni namna ambavyo upatikanaji wa visa hapo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Nikagundua makosa makubwa yanayofanywa na vijana wengi au watu wengi wanaosafiri kwenda nje. Cha kwanza ni namna ambavyo fomu inajazwa, yeye anakuwa hajui ni nini kimejazwa ndani ya fomu. Kwa akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, alafu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyinyi hatuwaulizi hivi? Elelelele. Sasa nyinyi ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu, unaenda dunia ya kwanza, maswali hayawezi kufanana. Alka chako. Hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale na mitambo yao wakiingiza tu details zote zinashuka. Cha nne ambacho ni kikubwa kinachosababisha kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i-approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza.